Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa ukuu wako na uwezo wako na jinsi ulivyotukuka sana, jinsi ulivyoketi mahali pa juu sana palipoinuka. Mungu, tunakushangilia. Asante kwa uumbaji wako, asante kwa maneno yako unayotufundisha ili tupate faida. Asante kwa kila mmoja ambaye ananyenyekea mbele zako kukusikiliza wewe, kukuabudu wewe, kuyasikiliza maonyo yako siku hizi za mwisho. Mungu mwema, abarikiwe kila mmoja ambaye anakuheshimu na kukutii. Lakini zaidi sana tunakushukuru, asante Mungu kwa vile ambavyo unawapigania Waisraeli, Wayahudi kule Israeli, vile ambavyo umemfanya adui kuanguka chini na watumishi wako Israeli kuinuliwa juu. Baba, jina lako litukuzwe. Endelea kupigana vita kinyume na adui za Israeli, ili Bwana utukufu wa jina lako uzidi kuonekana katika taifa lako. Sante kwa ajili ya ibada yetu nzuri ya leo ambayo umeiandaa kwa ajili ya kutuponya na kututakasa. Tunakushangilia kwa kuwa wewe ni mwema na unaanza pamoja na sisi tena unamaliza pamoja na sisi kwa utukufu wa jina la Yesu. Wote tunaosikiliza mahubiri haya tuseme amen. Asante sana. Karibu sana Rungwe FM Radio 102.5, na natamani sana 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 wana Rungwe FM kunipigia simu. Inatia moyo sana kuona kuna watu mnasikiliza Rungwe FM na mnanielewa na mnapondekaje mioyo yenu. Mungu anawagusaje mioyo yenu? Napenda sana kuona mtu unanipigia simu au unaniandikia message. Kama huna fedha basi ni bipu, alafu mimi nitaongea na wewe. Natamani kusikia kutoka wote mnaosikiliza Rungwe FM Radio 102.5 kule Ileje, kule Tunduma, kule Mbeya, kule Songwe, kule Makete na wapata. Natamani kusikia habari kutoka kwenu kule Kyela na kule Malawi. Natamani kusikia ukiniandikia message au upige simu kabisa kuniambia, mchungaji, napokea neno, nalisikia neno. Unajua, unapopanda unatarajia kuona mazao yakiota. Unaponipa taarifa kwanza unasikia na unaelewa, ni kama mazao ambayo yanaota. Lakini sio hilo tu, pia kwa mtu yeyote ambaye unasikiliza Isaya Kapagi TV, sio vibaya kucomment pale chini, kuandika kitu kwamba nimebarikiwa, ninaelewa na Mungu akubariki. Moyoni mwangu nafurahi kuona kwamba wewe nawe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mahubiri yetu Isaya Kapagi TV. Kipekee na washukuru wote ambao wametoa sadaka zao kwa moyo wa upendo wiki hii, na mahubiri haya yanaendelea kurushwa, watu wanasikiliza maeneo mbalimbali. Ni kutokana na pendo lako wewe ambaye umetoa sadaka ili watu wasikilize Injili. Mungu akubariki sana. Endelea kufanya hivi, endelea kutusapoti. Siku ya mwisho Mungu atakulipa. Yesu alienda kuandaa makao mbinguni, hayapo. Unavyotoa sadaka ndivyo unavyojenga makao yako mbinguni. Ile sadaka unayoitoa inabadilishwa, inakuwa vifaa vya kujenga jengo lako mbinguni. Kwa hiyo endelea kutoa sadaka yako ili kusapoti kipindi hiki ili kiendelee kuwafikia watu wengi. Namba zetu ambazo utazitumia kutuma sadaka yako ya upendo, namba ya Voda 0754 89 84 96. Mungu awabariki sana wote ambao mtatoa sadaka hizo na kwa upendo mtarusha sadaka hizo. Naomba mara moja ukituma sadaka yako uniambie kwamba mimi ni fulani, niko mahali fulani, kwa lengo la mimi nikuombee. Nitakupigia simu, nitakuombea moja kwa moja. Mungu akubariki sana.
Baada ya hayo yote, sasa moja kwa moja tunaenda kusikiliza neno la uzima, neno ambalo Mungu ametarajia litufikie. Wakati mwingine Paulo akasema, sitaacha kuwakumbusha tena na tena. Mimi nami kuna maneno mengine nayarudia ili wale ambao walikuwa hawakuwepo wiki iliyopita hawakusikia, basi na wao wasikie wiki hii. Kwa hiyo naweza kurudia baadhi ya maneno ili wale ambao hawakuwepo waweze kusikia na kuelewa. Sasa moja kwa moja somo letu la leo, kwa nini Daudi alikata kichwa cha Goliati wa Gathi? Bila kupoteza muda, Daudi alikiondoa kichwa cha Goliati. Ni mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Daudi ili kukitokomeza kabisa kizazi cha Wanefili, kizazi cha Wanaki, kizazi cha Maogu. Mungu alitaka kukiteketeza na kukiangamiza kabisa kizazi hicho, hakutaka kiwepo tena. Ni kwa sababu ni kizazi kilichokuwa kiovu sana, ni mbegu ambayo ilikuwa imechanganyikana, haikuwa mbegu ya kibinadamu, haikuwa mbegu iliyotokana na maamuzi yake Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtumia Daudi kukiangamiza kizazi hicho. Mungu alimwambia Musa, hakikisha unakiangamiza kizazi hiki. Tuangalie Biblia zetu katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 4. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa, mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu ndio hao kupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, utawaangamiza tena utawaangusha mbele yako. Anasema kwamba Mungu wetu wa ajabu anasema kwamba utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Haleluya. Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyoatia Bwana nimiliki nchi. Anasema kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Anawafukuza nje mbele yako hawa majitu walevu kwa sababu ya uovu wao. Uovu ni maneno, ni matendo machafu. Maovu ni matendo machafu ambayo Mungu hakuyaagiza yawepo. Watu hawa walikuwa ni watu wakubwa sana, walikuwa ni watu warefu sana, walikuwa ni watu ambao sio kizazi ambacho Mungu alichokifanya kwa Adamu na Eva. Hawa Wanefili, hawa Maogu, hawa Wahivi, hakikuwa kizazi ambacho Mungu alikifanya. Yalikuwa ni majitu marefu sana. Ukisoma Torati mlango ule wa 3 mstari wa 11, yalikuwa ni majitu marefu sana. Wanasema mpaka leo kitanda chake kiko. Mmoja wapo haya majitu alikuwa mrefu sana, alikuwa na urefu huyo Ogu huyo alikuwa na urefu wa mikono 9, yani mikono 9. Mkono mmoja sawa na sentimita 44. Mkono mmoja manake ni sawa na inchi 18. Sasa huyu alikuwa na huyu Ogu alikuwa ni mtu mrefu sana, Urefu wake alikuwa ni inchi 18 mara 9, ni sawa na futi 13 na nusu kwenda futi 14. Kwa hiyo umchukue mwanadamu wa futi 5 umuunganishe karibu mara 3, ndipo tampata huyo Ogu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na kitanda chake kiko mpaka leo. Upana wa kitanda anasema ni kipana, upana wake futi 6. Yaani mwanadamu tunalala kitanda cha futi 6. Sasa huo ndio upana wa kitanda cha ya madude maogu. Kitanda upana wake futi 6, urefu wake futi 13, 14 kwenda mbele. Yalikuwa ni marefu hivyo. Wana wa Anaki wanaitwa. Ni majitu marefu. Unaposema Anaki Kiebrania unasema mtu mrefu. Neno Anaki Kiebrania unasema ni mtu mwenye shingo ndefu sana. Ndugu zangu, Mungu alimwambia Musa kwamba uangamize kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wajeuri, wabishi, wakaidi, watu wakorofi, watu ambao kazi yao haikuwa kumtukuza Mungu. Au majitu warefu, kazi yao ilikuwa ni kumwangamiza Mungu, ilikuwa ni kumfanya Mungu asionekane katika dunia hii. Na majitu haya manefili walikuwa ni watu ambao ni wanene sana kama tulivyosema, warefu sana, lakini pia walikuwa ni wakorofi, walikuwa ni hodari sana kupigana vita majitu haya manefili. Ndio maana Mungu akasema sitaki wawepo, nataka waangamizwe. Si kizazi kilichotokana na Mungu. Wale ambao tulikuwepo pamoja wiki iliyopita tulisoma, tujikumbushe katika Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 4, tujikumbushe kidogo. Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 7. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Tulijifunza kwamba wana wa Mungu ni hayo mapepo, ni hayo maroho machafu, lakini wanadamu ni walio uzao wa Adamu. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Yaani walipewa sifa kutokana na ujanja wa shetani aliyomdanganya Eva kwamba ukila tunda utakuwa na ujuzi na ufahamu na uelewa. Ndiyo ya majitu sasa yalikuwa na ufahamu mkubwa, yalikuwa na uelewa mkubwa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi kwamba nimemfanya. Sikiliza hapa, hazungumzwi kuangamizwa huyo Anaki. Mungu hazungumzi kuangamizwa hayo mapepo. Anasema mwanadamu niliyemuumba kwa mfano na sura yangu, huyo ndiye nayemwangamiza. Hayasemi haya majitu bado. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu yeye ndiye mwenye mfano na sura ya Mungu. Sasa Mungu anasema anamwangamiza mwanadamu kwa sababu anayafuata haya majitu marefu, haya maogu wa hivi. Akasema nitamwangamiza. Hawa watu warefu kazi yao ilikuwa ni kumhudhunisha Mungu, kumkosanisha Mungu na wanadamu. Mimi binafsi nafikiri ndicho chanzo cha uvutaji wa bangi kilianzia kwa haya majitu. Ulevi wa pombe naamini ulianzia kwa haya majitu. Uvutaji wa sigara na mabangi vilianzia kwa hawa majitu, kwa sababu hasa ndio walioleta uchawi katika dunia hii, ndio wali chanzo cha uchawi. Urozi umetokana na hawa watu wa Nefili, hawa wa hivi. Utambuzi, mapepo ya utambuzi, kupiga bao, Ndiyo chanzo cha kuleta mambo hayo na haya madudu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Usikubali usingizi ukunyemelee. Kwa sababu gani? Nimekwambia haya majitu ni majitu yenye nguvu, na hata tunaposikiliza mahubiri hivi huwa hawapendi, wanatamani usisikilize mahubiri kama hayo, wanatamani upigwe upofu, uwaze mambo mengine. Nasema hivi, hawa wadudu hawa, haya manefili, na ndio walioleta ndoa za mke wa pili. Kuna mtu ananisikia? Hawa majitu ndio walioleta ndoa za wake wawili wawili. Biblia inasema Adamu na Eva katika Mwanzo walipomzaa Habili na Kaini hawakuzaa tena mpaka mlango wa 5 mstari wa 3 tunamwona Adamu na Eva wanamzaa mtoto wao wa kwanza Seti wa kwanza. Lakini mlango wa 4 tunaona Habili na Kaini, Kaini akamuua ndugu yake Habili. Habili alipokufa akabaki Kaini. Eva na Adamu hawakuzaa tena. Sasa kama hawakuzaa tena, ukiangalia Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 16, Adamu na Eva hawajazaa tena. Anasifiwe. Mwanzo mlango wa 4 nimesema Adamu na Eva hawakuzaa mtoto tena. Walipomzaa Habili na Kaini, Kaini alimuua ndugu yake Habili, akabaki Kaini peke yake. Eva na Adamu hawakuzaa mtoto mpaka mlango wa 5 ndipo wanakuja kumzaa Seti. Sasa Kaini alipata wapi mke wa kuzaa naye? Hilo ndilo swali gumu. Hilo ndilo limekuja kwamba Kaini kwa sababu alikuwa amelaaniwa na Mungu, yeye naye akaenda kuzaa na haya manefili. Alizaa manefili, mmoja ya watoto waliomzaa ni Lameki. Huyo Kaini alipomzaa Lameki, ndipo tunaona Lameki anaanza kuoa mke wa pili. Lakini tangu Mungu alipoiumba dunia hii, Mungu hakutaka mwanadamu awe na mke wawili. Alitaka Mungu tuishi mke mmoja na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii tamaa ya kuwa na wake wawili, tamaa ya kuwa na wake watatu, kuna mtu anadaka kitu. Hii ni tamaa inayotokana na asili ya wanaki, inayotokana na asili ya wanefili. Kuna mtu aseme amina. Unajua tunapohubiri na wewe Roho Mtakatifu akupe kufafanua uende mbali zaidi. Amina. Nilishasema wanaki tunao mpaka sasa tunao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu Kaini alikuwa na roho za kishetani, na wapendwa wangu, ndio maana ilikuwa rahisi huyu mtu kuzaa na hayo majitu. Alipozaa na hayo majitu sasa ndiyo yalikuwa yanasumbua dunia. Tukajifunza kwamba ndiyo yaliyokuwa yanasumbua dunia yanasumbua Mungu, na sio tu kusumbua Mungu, ndiyo ambayo yalimfanya Daudi ampige Goliath na kukata kichwa chake. Mungu alimtumia Daudi kumpiga Goliath kwenye utosi wa kichwa chake. Wale ambao tunaangalia Isaya Kapagi TV, utashangaa sana, nitakuonyesha ile fuvu la kichwa cha Goliath lipo, mpaka jiwe alilopigwa lipo. Unajua hiki kichwa cha mwanadamu, ili fuvu la kichwa huwa haliharibiki, linakuwepo, lipo. Na wewe ambao unaangalia Isaya Kapagi TV utaliona. Sasa ndio huyu mmojawapo aliyekuwa mabaki Goliath wa Gathi. Tuseme wote, Goliath wa Gathi. Ongea sauti ya mtu aliye hai. Goliath wa Gathi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4 mpaka wa 7 utaona maneno hayo yako hapo. Samueli wa kwanza mlango ule wa 17 utaona Biblia inasema hivi, mstari wa 4 mpaka wa 7, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi. Naomba tuseme wote, Goliathi wa Gathi. Ongeza sauti, Goliathi wa Gathi.
Ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Alikuwa ni mrefu sana Goliath. Lakini tunaona katika Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 49 mpaka 54 tunaona Daudi akimkata kichwa Goliath. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 49 mpaka 54. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akakatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti, haleluya, katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifurifuri. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Huo ni unabii unatabiriwa hapa. Hakuwa na upanga mkononi mwake, ni unabii. Sikiliza. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akafua rani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wa Israeli na watu wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka kufikapo Gathi na mpaka milango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaalimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao. Mstari wa 54. Halo? Hebu niangalie. Halo? Hebu niangalie. Halo? Naye Daudi akakitwaa kichwa cha yule Mfilisti kutoka Gathi na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Akakitwaa kichwa, wapendwa, si unanisikia ninachoongea, si ndio? Akakitwaa kichwa akakileta Yerusalemu. Yerusalemu manake mji wa amani. Mimi nasema Yerusalemu bustani ya Mungu. Mimi ndo nasema mimi hapa. Ndugu zangu, Mungu aliwachukia hawa majitu, kamtumia Daudi kumkata kichwa huyu Goliath wa Gathi. Tangu hapo Mungu aliamua kuwafutilia mbali kama nilivyosema. Aliamua kuwamaliza kabisa. Kuna wakati Daudi tena mbali na Goliath alikutana na mwingine tena. Akakutana na jitu lingine refu kama huyo huyo. Katika Samueli wa pili 21 mstari wa 15 mpaka 17 likataka kumuua Daudi, lakini yuko mtu alimsaidia, Abishai akamsaidia Daudi, akampiga yule Mfilisti mrefu kama Goliath akafa. Ndugu zangu mnaonisikiliza maneno ya leo, japo majitu yale yalikatwa kichwa, Daudi aliyakata kichwa, lakini kiroho bado tunayo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo kiroho tuko pamoja nayo, yanafanya kazi katikati yetu na wanapofusha fikra zetu. Unaweza kuwepo ibada, unasikiliza ibada, lakini usielewe mchungaji anahubiri nini, mhubiri anahubiri nini. Unaweza kuwa kwenye mkutano, mkutano unaendelea, lakini usielewe nini huyo mhubiri anahubiri nini. Au kunaweza kukaa kuna watoto kanisani wakati ibada inaendelea, halafu kakuta kuna mtoto mtundu sana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Ujue haya majitu hayaonekani kwa macho, lakini katika roho yapo, yanaleta usingizi mzito. Utaimba vizuri, utaomba, lakini ibada ikianza yanaleta usingizi, kwa sababu nimekwambia ni majitu hodari ya vita, yanapenda vita, yanapenda kupigana vita. Kwa hiyo yale majitu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yale majitu ndugu zangu yapo katika roho, yapo katika mwili. Daudi aliyakata kichwa, yapo mpaka leo. Sasa ili ujue kwamba yapo, tunaangalia matendo yao, tunaangalia matendo yao. Tujikumbushe tena katika Luka mlango ule wa 17, Luka mlango wa 17, ili ujue kwamba yapo.
Tunasema yapo kutokana na matendo yao. Angalia, wakati wa Nuhu ndio waliosababisha uchafu, waliosababisha ndoa nyingi. Sasa Yesu anatuambia tena katika Luka 17:26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa katika siku zile mwana wa Adamu. Nirudie tena, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Hao majitu yaliangamizwa huko kwenye maji. Watu wa kawaida waliangamizwa huko kwenye maji. Lakini unaona bado tena yamejitokeza tena. Sasa unajiuliza, yalipenyeza penyeza wapi mpaka Daudi anakuja kuyakuta, Musa anakuja kuyakuta baadaye tena, inakuwaje? Haya ni roho za ajabu ambazo kama unavyoona leo, unaweza kwenye TV au kwenye mitandao ukamwona kijana. Nasema hivi wapendwa, siku hizi tulizo nazo unaweza kumuona mtu kwenye mitandao au mahali popote, unamuona maumbile yake ni kama mtoto mdogo, kimo chake kama mtoto mdogo, lakini uso umekomaa mkubwa, yani uso wake mkubwa mgumu kama mtu mzima. Sasa unajiuliza, hiki ni kizazi gani? Miongoni mwao ndo hizi roho za kinefili, ndo hizi roho chafu ambazo zilikuwepo wakati ule, zimeinuka kwetu, sio kama majitu marefu, zimeinuka kama kijitu fulani, vingine vina majina ya ajabu ajabu, kizazi halisi. Mtu anajiita kizazi halisi, lakini mkimwangalia amevaa macheni ya ajabu ajabu tu. Jua hapo ndani ziko roho hizo nazozizungumza, roho za kishetani, roho za kinefili. Anasema hawa watu Mungu hakuacha waendelee. Hasira ya Mungu ilikuwa ni kali sana. Niseme hivi ndugu zangu wapendwa, hasira ya Mungu tunayoiona mpaka leo kwamba kuna watu wanateswa motoni, kuna watu wanaumizwa motoni. Hasira hii hasa sio kwa ajili yetu sisi wanadamu. Hasira hii hasa ni kwa ajili ya hivi vidudu hawa wanefili, kwa sababu hawa ndio wameiharibu dunia. Kama nilivyosema, wameleta ndoa mbili, wake wawili, wake watatu, wake wanne, wake watano, wameleta bangi, wameleta vitu vya kishetani. Ndio hawa majitu, hawa vijitu hivi. Kwa hiyo hasira ya Mungu tunayoisikia leo kwamba Mungu ana hasira, anawateketeza watu motoni, anawaunguza watu motoni. Hasira ya Mungu hasa ni kwa ajili ya hawa watu, hivi vidude hivi, haya madude haya, wanaki Wagirga, hawa wanaki wa hivi, hawa wanaki ndio hasira ya Mungu iko juu yao sana. Mungu amekasirika kwamba kwa nini mligeuza maandiko, mligeuza Biblia na mkawaingizia wanadamu uongo. Kwa hiyo hasira ya Mungu hasa iko kwa ajili ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya viumbe hivi viumbe. Tuangalie katika Warumi mlango ule wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza, unaweza kumuona mtoto ana tabia za ajabu ajabu tu. Unaweza kumuona mtoto tabia zake hazieleweki, hashikiki. Ujue kuna vitu hivyo viko ndani yake. Anavurugu tu, anavurugu vurugu. Ujue ni vitu viko ndani yake. Sasa nimesema haya maroho tuko nayo, yapo yanaendelea mpaka sasa. Hizi roho zinafanya kazi mpaka sasa. Tuangalie katika Warumi mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 32. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Mtu mzima ananielewa anaongea kitu gani. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa. Yani wanawakiana tamaa wanaume na wanaume, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa, unaona, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wanaki maovu wao Hawamtaki Mungu kwa sababu walimwasi mbinguni, wakashushwa huku duniani ili watupwe kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wamemkataa Mungu, wafanye yasiyowapasa, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda, uwivu manake, na uuaji, kutoa mimba nake, na fitina, wanafitinisha watu, na hadaa, udanganyifu, watu wa nia mbaya, wana nia mbaya, wenye kusengenya. Ukimwona mtu amekuja kanisani ni msengenyaji, anamsengenya hata kama ni mwimbaji mzuri kiasi gani, hata kama anatoa pepo kiasi gani, hata kama anaomba kiasi gani. Unapoona mtu anamsengenya mchungaji, anamsengenya kiongozi kanisani, ujue huyu ndani yake kuna roho nyingine, amepandwa na roho nyingine. Wenye kusingizia, ukimwona mtu ni msingiziaji, ujue na roho hizo chafu. Wenye kumchukia Mungu, ndio ukimwona mtu anamchukia Mungu kwa dhahiri, anachuki na Mungu. Naona vijana kwenye mitandao wanamdhihaki Mungu kabisa, wanamtukana Mungu kwenye mitandao. Nimesema hawa sio wanadamu, ni wana wa Anaki, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri. Ukiona mtu jeuri, hasikii, hambiliki, hasikii maneno ya viongozi wa nchi, viongozi wa nchi hasikii, hasikii viongozi wa dini hasikii. Ujue huyu ndani yake kuna roho zingine. Wenye kutakabali, wenye majivuno. Ukiona mtu anajivuna, anajivunia pesa, anajivunia mali, ujue na roho hizo mbaya. Wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Ukimwona mtoto amezaliwa na miaka 5, 6, 7, hana utii kwa baba, hana utii kwa mama, ujue huyo mtoto ndani yake kuna roho hizo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao. Unatoa kafara ndugu yako, manake una roho hizo. Wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hayo tu, bali wanakubaliana na hayo wayatendayo. Hawa ndio wana wa Anaki. Mtu anayekubali kutenda uovu na uasi na kiburi na ujeuri, ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Ndiyo maana nimekwambia hasira ya Mungu, ndugu zangu mnaonisikiliza, hasa ukisikia Mungu ana ghadhabu, ghadhabu ya Mungu si kwa ajili ya mwanadamu hasa. Mwanadamu hatukuumba twende motoni, wanadamu hatukuumba twende kuzimu, wanadamu hatukutengenezewa ziwa liwakalo moto na kiberiti. Waliotengenezewa ziwa liwakalo na kiberiti ni hawa Wanefili, ni hawa majitu. Ningesema hawa walio mfano wa Goliati, ndio hawa wametengenezewa hukumu. Ufunuo Yohana 14 mstari wa 9 mpaka 11. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Hasira ya Mungu wanadamu, hasa si kwa ajili ya binadamu. Hasira ya Mungu ni kwa ajili ya hivi viumbe ambavyo hasa viliingia kwa wanadamu, vikalala na wanadamu. Vilipolala na wanadamu, yakazaliwa hayo manefili, hayo majitu. Yalipozaliwa hayo majitu manefili, ndiyo yalikuwa yanapigana vita na wokovu tangu mwanzo, ndiyo yalikuwa yanazuia Mungu asitukuzwe, ndiyo yaliyoleta ibada zote za sanamu, ibada za kuabudu miti, kuabudu mawe, ibada zote za kuabudu uchafu. Chanzo chake ni hawa majitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ukimwona mwanadamu aliye na mfano wa Mungu, ukimwona anafanya vitendo viovu, vitendo vichafu, fahamu nyuma yake ameyabeba matakataka haya. Fahamu nyuma yake amebeba miungu hii inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hukumu juu yao hawa wadudu, hawa watu warefu, iko hukumu juu yao. Tuangalie tena katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 18 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Wewe unayesikiliza neno la Mungu, wewe ambaye ninapohubiri maneno namna hii Moyo wako unadunda sana, unaogopa kwamba nisiwe miongoni mwa watu ambao wanaenda motoni, nisiwe miongoni mwa watu ambao wataachwa siku ile ya unyakuo. Wewe maana yake ni mtoto wa Mungu, ndani yako kuna Mungu. Ndio maana tukihubiri maneno moyo wako unadunda, unapwitapwita. Kwa sababu gani? Ni Roho Mtakatifu anagonga hodi kwamba jitakase, kwamba jioshe, kwamba anza kuomba, kwamba anza kwenda kanisani, kwamba anza kuomba, kamsikilize mchungaji, kabatizwe. Maana yake ni ishara kukuonyesha wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Sisi wanadamu sasa tulioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, sisi wanadamu ambao tunadanganywa na hayo majitu marefu, hayo akina Ogu, hao Wanefili. Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu ameyakumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha mchanganyieni maradufu. Sasa Mungu hataki, ndugu zangu, sisi mimi na wewe tuendelee kuwafuata hawa majitu. Nimesema wapo, matendo yao nimekuelekeza, nimekufundisha. Sasa hawa majitu ndio waliandaliwa mauti ya milele. Mauti ya milele imeandaliwa kwa ajili ya hawa watu. Tukisoma Biblia zetu katika Warumi mlango ule wa 6, Warumi 6, kuna watu hawana Biblia, kwa hiyo usipowasomea andiko hawaelewi kitu gani kinaendelea. Warumi 6 mstari wa 23, Biblia inazungumza hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hawa wadudu sasa, hawa Warefai wameandaliwa mauti ya milele, wameandaliwa mateso ya milele. Na mwanadamu yeyote anayewafuata, anayewakubali, anayekubali hayo matendo yao, ndoa chafu, unaoa mke zaidi ya mmoja, huwezi kupendwa na wanawake watatu mwanaume mmoja, huo ni uongo. Huwezi kupendwa na wanawake wawili mtu mmoja. Mungu alimuumba Adamu na Eva peke yake. Haya mambo mengine yametoka kwa Lameki mtoto wa Kaini. Kwa tabia za kuoaoa wake wengi ni tabia ambazo mwisho wake ni mauti ya milele, kwa sababu mwanzo wake ni hawa Wanefili. Mauti, ndugu zangu, ni mbaya. Mungu anasema tutoke kwao hawa watu warefu, hawa Warefai, kwa sababu atendaye dhambi pamoja nao anaenda kwenye mauti ya milele. Mauti ni mbaya, mauti ni mateso, maumivu ndani ya moto. Neno mauti lina maana ni maumivu makali ndani ya moto usiozimika milele na milele. Mauti manake ni uchungu, uchungu mkali sana. Wapendwa, unajua tunapoongea hivi kwa upendo, mtu mwingine anaweza asielewe, anasema huyu mhubiri anaongea nini? Hivi kweli Mungu anaweza kututengenezea mauti? Ndio, Mungu ametengeneza mauti, ipo kwa mtu yeyote mtenda dhambi. Iko ziwa liwakalo moto na kiberiti linakuja. Yeyote anayetenda dhambi anaenda huko kwenye mateso, anaenda kwenye mateso. Na hasa Mungu alimwandalia mauti hawa viumbe ambao ni viumbe wachafu, ni viumbe wabaya. Aliwaandalia ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa, na sisi tunaingizwa humo kwa sababu ya kukubaliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubaliane nao, tutoke kati yao. Tuko tayari kutoka kati yao. Ukimwona mtu mwanamke au mwanaume, kuna mtu ananiambia mchungaji, huwa anaenda kuhubiri na kutana na watu ni wabishi sana, huwa wanakaidi mahubiri nayofundisha. Huyo usibishane nayo. Ukiona unamhubiri mtu alafu ni mbishi, ujue huyo ndani yake ana roho hizo, roho za Wanefili, roho za mfano wa kina Goliath. Lakini mtu ambaye ukikaa unaongea neno la Mungu anakusikiliza, ujue huyo amedanganywa tu, ni rahisi kugeuzwa.
Kumfuata Yesu. Sasa ukimwona mtu anashabikia haya matendo machafu tuliyojifunza wiki iliyopita, ushoga, usagaji, ukimwona mtu anashabikia vitu hivyo, anavifurahia vitu hivyo, ndoa za jinsia moja, ufahamu kabisa kwamba huyo sio peke yake, ila ndani yake kuna hizo roho mbaya, kuna hizo roho chafu, ndizo ambazo zinamtumikisha mtu huyo, anafanya matendo mabaya kama hayo. Bwana atusaidie. Wanefili hawa ndio hasa chanzo hasa cha upotoshaji na kuudanganya ulimwengu wote, na nimekwambia wana nguvu sana. Kwa taarifa yako, tunawaona wazungu wengi hasa ndio chanzo hasa cha kuleta ushoga Afrika. Wazungu ndio wameleta ushoga Afrika. Hata mwenyekiti wa ushoga Tanzania ni mzungu, ni mzungu. Kwa hiyo angalia kwamba hawa wanefili, haya majitu yana nguvu kiasi gani, na ubaya wake wana pesa nyingi sana, na unaweza kusikia mtu ni tajiri sana duniani, kumbe ndio hilo dudu, kwa sababu huwezi kumtambua kwamba ni binadamu au sio binadamu. Kwa ni mijitu ina nguvu sana. Ndio maana tunapohubiri na sisi wahubiri tunahubiri sisi wenyewe tukijilinda na ya majitu hayo, kwa sababu yana akili nyingi, yanapenda vita, yanatamani mtu ukihubiri vitu kama hivi yaje yakudhoofishe, ushindwe kuhubiri mambo kama hayo. Wazungu wamechotwa mamilioni kwa mamilioni, mabilioni kwa mabilioni. Wazungu wanapenda usagaji, wanapenda ushoga, wanapenda urawiti, wanapenda uchafu, na wengine wanasema ni watu wa Mungu, wanasema ni wachungaji hawa wazungu hawa, lakini ni wachafu, wanafanya vitendo hivyo vichafu na wanavifurahia. Na sasa hivi tunapojifunza, wameruhusu makanisani kufunga ndoa za ushoga. Vitu hivi mwisho wake ni jehanamu ya moto. Wazungu wanapenda sana uchafu wa namna hiyo na wanaushabikia sana. Sasa ndiyo maana Yesu alikuja kufa msalabani. Watu wengi hawajafahamu Goliati wa Gathi. Nilikwambia urudie andiko la Samueli wa kwanza 17 mstari wa 54. Nimekwambia Daudi alimkata kichwa Goliati. Alipomkata kichwa Goliati, wote tunakumbuka, alipomkata kichwa Goliati, Biblia inasema Daudi aliacha zile silaha zote kwenye nyumba ile, lakini Daudi aliondoka na kichwa cha Goliati mpaka Yerusalemu. Tumekwisha kusoma tayari. Sasa nisikilize, weka Biblia pembeni, nimeacha kusoma maandiko. Sasa nisikilize. Goliati, Daudi alichukua kichwa cha Goliati. Sema haleluya, sema haleluya. Daudi alipokikata kichwa cha Goliati, alikibeba kichwa cha Goliati. Niangalie usoni na kuhubiri. Alikibeba kichwa cha Goliati kutoka walikokuwa wanapigania vita, akakileta moja kwa moja mpaka Yerusalemu. Haleluya! Alikileta mpaka Yerusalemu, halafu kile kichwa kikazikwa Yerusalemu. Kwa nini? Ulikuwa ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapiga kelele pale Kalvari yote yalikwisha, pale Kalvari yote yalikwisha. Neno Kalvari ni neno la Kilatini lenye maana pale kwenye fuvu la kichwa. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaamka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kalvari ni neno la Kilatini lenye maana pale kwenye fuvu la kichwa yote yalikwisha. Mathayo 27:33. Wakamchukua Yesu, unaona, wakamchukua Yesu wakampeleka hapo. Ukiangalia katika Mathayo, ngoja nisome basi kwa andiko langu la mwisho. Wakamchukua Yesu 33. Na walipofika mahali paitwapo Goligotha, yani fuvu la kichwa. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, nimekwambia Daudi alibeba kichwa akakizika Israeli, akakizika Yerusalemu. Nimekwambia pale Kalvari, Kalvari manake ni fuvu la kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Tunasema Goligotha. Tunasemaje jamani? Ongea basi, come on. Tunasemaje jamani? Goligotha, si ndio? Yote yalikwisha, si ndio? Kuna mtu ananielewa au hunielewi? Mbona umezubaa? Kitu kilichomleta Yesu duniani watu hawajajua. Alisulubiwa pale fuvu la kichwa. Alisulubiwa na Yesu Kristo pale Kalvari, pale fuvu la kichwa. Wapi tena? Pale Goligotha. Neno Goligotha maana yake Kiswahili kizuri, Goligotha, Goliati wa Gathi. Bwana Yesu asifiwe. Goliati wa Gathi. Haleluya. Kilichomleta Yesu afe duniani ilikuwa ni kwa sababu ya hawa majitu warefu, hawa Wanefili ambao wameikalia dunia mpaka leo, wanaitesa dunia mpaka leo, ndio wanaleta magonjwa duniani mpaka leo, ndio wanaleta bangi, watu wavute bangi mpaka leo, ndio wanaleta usodoma duniani mpaka leo, ndio wanasababisha uovu na uchafu wote, ibada zote za miungu unazozijua, roho zozote za kutoa kafara, kamchinja mama yako upate pesa, kamtoa kafara mwanao ili upate pesa, nenda kamchinje ndugu yako ili upate fedha, nenda kachinje mtu ukapeleke kwenye migodi upate madini ili upate pesa. Hiyo yote ni tabia, ilikuwa ni tabia ya hawa majitu, hawa manefili, hawa maogu, ndiyo tabia yao. Yesu Kristo alikuja pale pale walipozika, Daudi alipozika kichwa cha Goliati. Walipokizika kichwa cha Goliati, Yesu akasema imekwisha kwa jina la Bwana. Akasema imekwisha kwa jina la Bwana. Alimvua shetani enzi, manake kichwa cha Goliati kinachukua nafasi ya utawala wa shetani uliokuwa ndani ya Goliati. Yesu akaushinda pale Goligota. Haleluya. Kwa hiyo Goligota manake kwenye kichwa cha Goliati. Hayo majitu hayana kitu kwa mtu aliyeokoka kwa jina la Yesu. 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 Nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa mnaosikiliza mahubiri, ukimshika Yesu kisawa sawa, ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, haya manefili hayana kitu kwetu kwa jina la Yesu. Hayana nguvu kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Hayawezi kukupeleka jehanamu ya moto, kwa sababu pale Kalvari yote yamekwisha. Haleluya. Yote yamekwisha. Haleluya. Yote yamekwisha. Haleluya. Yote yamekwisha. Haleluya. Hawana nguvu tena hawa majitu. Hizi roho chafu, hizi roho za kuzimu hazina nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Alimvua shetani enzi na mamlaka, akaigongomelea haki ya mashtaka aliyokuwa anatushtaki shetani, ya kwamba sisi tunatakiwa twende motoni kwa sababu tumeyakubalia hayo majitu manefili, tumeyakubalia dhambi, tumeyakubalia matambiko, tumeyakubalia ibada za sanamu. Yesu alipokufa akasema imekwisha. Biashara ya wanefili imekwisha kwa jina la Yesu. Biashara ya majitu imekwisha kwa jina la Yesu. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Naongea na Watanzania, nasema hivi, tokeni kwenye kizazi cha Wanefili wanaopenda usagaji, wanaopenda usodoma, wanaopenda ndoa za jinsia moja. Kuna mtu anasema jambo hili haliwezekani kuliacha tena. Huwezi kuacha. Ukishaonja ndoa za jinsia moja huwezi kuacha. Unatamani uendelee kufanya tu, unatamani uendelee kufanya kwa sababu umerogwa kama wazungu walivyorogwa. Nasema inawezekana ukija kwa Yesu, Yesu anaondoa tamaa hizo, Yesu anaondoa uchafu huo, Yesu anaondoa matakataka hayo. Wazungu wamekamatwa, lakini Watanzania tunahitaji kuwasaidia wazungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Aliyemsaidia Yesu alipokuwa amebeba msalaba ni nani? Ni Simoni wa Kirene. Ni Simoni aliyetoka Libya, aliyetoka Afrika. Nataka niwaambie, Waafrika ndio tumebaki na msaada wa kuambia wazungu ushoga, usagaji, ulawiti ni tabia chafu, ni tabia za kuwapeleka watu jehanamu ya moto, sio tabia za kizazi cha watoto wa Mungu. Tabia hizo ni tabia za manefili, ni tabia za maovu wasio na Mungu. Tuwasaidie wazungu kwa jina la Yesu. Tuwaambie wazungu ya kwamba Yesu amekuja kuleta wokovu, amekuja kuwahukumu majitu hawa ili waondoke, ili wafirie mbali. Ndio maana Daudi alikata kichwa cha Goliathi. Hata leo nataka niwaambie Wanefili, mnanisikia popote mlipo, mnanisikia TikTok, kwa jina la Yesu Kristo, ninalo jina, jina moja, jina la Yesu. Ninalo jina kama Daudi alikuwa na upanga, hakuwa na silaha yoyote, lakini kwa upanga wa Goliathi huyo huyo alimkata kichwa Goliathi. Goliathi alitenganishwa, akaenda kumfukia Yerusalemu. Alipomfukia Yerusalemu, Yesu pale pale akamvua shetani enzi na mamlaka na usultani. Hati ya mashtaka haipo tena. Waafrika hatudaiwi tena na hayo majitu, hatudaiwi tena na hayo majitu kwa jina la Yesu. Nimesikia bungeni jana, wako wabunge wanapiga kelele, wanasema hatutaki ushoga Tanzania. Sikiliza niwaambie Watanzania, niwaambie, sio lazima tutegemee misaada ya wazungu, sio lazima. Nasema hivi, nisikilize. Rais wetu Magufuli alisimama peke yake mwenyewe akasema korona ni mapepo. Ikiwa korona imeingia kwenye mapapai, hii korona sio mpango wa Mungu, sio ugonjwa wa Mungu. Akasema haya ni mapepo. Magufuli mmoja akapingana na korona, akasema Watanzania tufanye kazi, tukafanya biashara. Oh, lengo la shetani ilikuwa tusimwabudu Mungu. Kenya walifunga makanisa, walikuwa wanabaki nyumbani. Nchi nyingi duniani walifunga makanisa wakabaki duniani, lakini Magufuli mmoja alisimama alisema hivi, nendeni makanisani, nendeni mkamwombe Mungu. Tulifanya hivyo, tulimwomba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania bado liko jina la Mungu. Haleluya! Nchi ambayo imebaki na Mungu nyakati hizi tunazomalizia, nchi ambayo imebaki na Mungu ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wabunge la Tanzania, nisikilizeni ninyi ambao mnapiga kelele na kusema hatutaki ushoga. Nimewasikia juzi mkisema Tanzania hatutaki ushoga. Haijalishi wewe mbunge unayepiga kelele na kusema hatutaki ushoga, hata kama uko peke yako mmoja, hata kama mko wawili mnaopinga roho ya ushoga Tanzania, Mungu atawaangalia ninyi, taifa litabarikiwa kupitia nyie wabunge wachache. Na ninasema leo kama nabii wa Bwana, nyie wabunge ambao mnapinga ushoga Tanzania, mnapinga usagaji Tanzania, nyie wabunge nisikilizeni, Bwana awape kupita tena katika uchaguzi ujao. Bwana awape upendeleo tena, Bwana awape upendeleo tena, na Mungu awape kuwa mawaziri kwa jina la Yesu. Rapa awape kuwa mawaziri kwa jina la Yesu. Lakini wabunge ambao mnataka ushoga uendelee Tanzania, mnaufagilia ushoga, usagaji, vijana wetu waharibiwe na wazungu. Nataka niwaambie, Mungu hatakuwa radhi na nyie. Mungu hatawapenda tena. Mungu atapenda muendelee kutawala Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi inayopendwa na Mungu duniani. Nchi ya kwanza ni Israeli, nchi ya pili ni Tanzania. Kama unataka kushindana na Mungu, endeleza ushoga Tanzania, endeleza usagaji Tanzania, utapigwa kwa jina la Yesu, utapigwa kwa jina la Yesu. Kazi zako zitapigwa kwa jina la Yesu, ubunge wako utapigwa kwa jina la Yesu, uwaziri wako utapigwa kwa jina la Yesu. Ngoja niwaambie, bado kiko kizazi cha Mungu chenye damu halisi ya Mungu. Tunawaambia msicheze Tanzania kwa jina la Yesu. Mungu aliyesimama na Magufuli hajabadilika. Mungu aliyemtumia Magufuli hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bado anao watu wengine Tanzania ambao tunaweza tukasimama tukapiga kelele kusema Tanzania ushoga haiwezekani kwa jina la Yesu. Piga kelele wa Tanzania, Tanzania bila ushoga inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nasema hivi, wote mnaoshabikia ushoga, Wote mnaoshabikia usagaji, kazi zenu ziko mashakani, kwa sababu mnamtukana Mungu. Mkiwaiga hawa wazungu, mkiaiga haya majitu manefili, mkiwaiga watu wanaomtukana Mungu. Biblia inasema katika Hesabu ya kwamba wowote wanaofanya usodoma, wowote wanaorawiti watoto wa watu, Biblia inasema hao wanamtukana Mungu. Sasa wewe ndugu yangu, rafiki yangu, ambaye unasema hakuna shida, acha hawa jamaa waendelee kuwepo katika taifa letu, humtakii mema Mungu anaitawala Tanzania. Unaiona amani tuliyo nayo Tanzania ni amani ya Mungu, ametupa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Unayaona maziwa mengi tuliyo nayo Tanzania kuliko nchi nyingine yoyote. Haya maziwa ni Mungu ametupa kuonyesha kwamba anaipenda Tanzania na imeibariki Tanzania kwa jina la Bwana. Ndiyo maana Tanzania imekuwa wokovu kwa mataifa mengi. Afrika Kusini imepokea msaada kutoka Dar es Salaam, kutoka Tanzania. Angola imepokea majeshi kutoka Tanzania ambayo inakwenda kusababisha watu wapate uhuru wa nchi zao. Unaniambia nini? Nchi nyingi zimepokea uhuru wa nchi zao kupitia Tanzania. Iko damu ya Watanzania katika nchi jirani za wenzetu. Kwa nini? Kwamba uko wokovu ambao utaingia Tanzania, utaenda kwenye nchi zingine katika Afrika. Nataka nikwambie usicheze Afrika. Nampenda Mugabe amesema haiwezekani kuishi na mashoga. Ametunga sheria na sisi tutunge sheria. Hatutaki shoga Tanzania, hatutaki shoga Tanzania, hatutaki shoga Tanzania. Nasimama kwenye mlima Kilimanjaro, nasema mapepo, mapepo yote ya ushoga, mapepo yote ya usagaji, simama juu pale ulipo mpendwa, tupige haya mapepo kwa jina la Yesu. Simama juu pale ulipo, kinanda kisipige kinyamaze kwanza. Nataka tuyapige haya mapepo kwa jina la Yesu. Watanzania nisaidie, uliyesikiliza Rungwe FM Radio 102.5 haikubaliki watoto wetu wafanyiwe uchafu namna hii. Napata taarifa hapa Kariakoo, kuna watu ambao weupe wanawafanyia vitendo hivyo vichafu vijana, wanawapa pesa, wananunua magari, wanajenga majumba. Hizo nyumba zimelaaniwa, hizo nyumba hazina Mungu. Hatukubali laana Tanzania. Na sikiliza niwaambie rafiki zangu, kwa sababu ya usodoma, kwa sababu ya tabia mbaya mwanaume kwa mwanaume, ndio maana mafuriko mnayoyaona yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nyie wacheza bongo flava ninyi, sikiliza niwaambie, yuko Mungu aliyewapa hivyo viuno mnavichezea, mnalalalala wapi na watoto wa watu, mnawafanyia usodoma watoto wa watu. Sikiliza niwaambie, yuko Mungu anayehukumu Tanzania, yuko Mungu anayehukumu Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Leo nasimama kinyume na roho za usagaji kwa jina la Yesu Kristo. Leo nasimama kinyume na roho zote za mpinga Kristo, roho za unabii wa uongo, roho za uchafu, roho za uchafu. Usagaji ni uchafu, usodoma ni uchafu, ndoa ya mwanaume na mwanaume ni uchafu. Piga kelele, piga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, piga hizo roho. Nasimama kwenye mlima Kilimanjaro, napiga hizo roho, napiga hizo roho Tanga kwa jina la Yesu Kristo. Achia taifa letu, achia taifa letu. Wewe roho za usagaji, wewe roho za kuzimu, toka Tanzania. Wewe uliyeko hapa, piga hizo roho, usicheke nazo, piga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nazipinga hizo roho, nazipinga hizo roho. Achia Tanzania, achia taifa letu, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, mipaka yote ya Tanzania, achia, achia, achia. Malaika kutoka mbinguni, malaika kutoka mbinguni, shusha moto, shusha moto, shusha moto Tanzania. Shusha moto Tanzania, shusha moto Tanzania. Kila anayependa uchafu, kila anayependa uchafu, piga kwa jina la Yesu. Kila anayependa uchafu, piga kwa jina la Yesu. Kila anayetenda matendo hayo, piga. Tunajua ni roho za kuzimu, roho za kuzimu. Shusha moto, shusha moto, shusha moto Arusha, shusha moto Arusha. Eti kuna Arusha, kuna vizazi, sijui vizazi OG. Kwa jina la Yesu, hizo ndio roho za wana wa Anaki. Tunazipiga, tunazipiga. Piga anga la kwanza, malkia wa anga, piga hizo roho. Wana Piga roho, usidenge denge denge denge, piga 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 hizo roho za usagaji, piga kwa wanafunzi, piga maofisini. Hizo roho hazitasimama, hazitasimama Tanzania. Tupo hai na Tanzania, tupo macho wa Tanzania. Piga kwa jina la Yesu, piga roho za uchafu hizo, roho za urawiti, roho chafu za Usodoma, roho za Usodoma, roho za Usodoma, achia Tanzania, achia Tanzania, achia anga la Tanzania, roho za Usodoma, achia Tanzania, roho za Usodoma, achia Tanzania. Ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakupiga kwa jina la Yesu. Toka kwenye taifa hili, toka Tanzania, toka Tanzania, toka Tanzania, toka Tanzania, toka Tanzania, toka anga la kwanza, toka anga la pili, roho za urawiti, roho za urawiti kwa jina la Yesu. Achia wewe mwanamke, simama pale ulipo, piga kwa jina la Yesu, piga hizo roho, ziangushe, ziangushe, ziangushe hizo roho, piga, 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 piga Dar es Salaam, piga Dar es Salaam, piga Dar es Salaam, piga Dar es Salaam. Hazina nafasi roho za kuzimu, roho za kuzimu, roho chafu, roho chafu za Sodoma haziwezi kukaa Tanzania, haziwezi kukaa Tanzania. Na vifunga, na vifunga, na vifunga kwa jina la Yesu.